الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تنفعنا يوم الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول جل وعلا: فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. Ukimkumbuka Allah, jua Allah anakukumbuka. Huyu mama tutakuja kujua mbele kuwa ni mwema. Ana binti yake takriban miaka 9, miaka 10, lakini Allah amempa jamali, umbo, kwa kujua kwa binti yangu bado she's still 9, 10, she can wear any dress, au sivyo? Aweza kuvaa nguo yoyote, akawa humvisha nguo fupi yamuonesha ile figa. Kuna bwana mmoja da anshindwa alhabibi, akanyapanyapa mpaka akaijua yule binti wakaa nyumba gani. Umri ni kati ya miaka mingapi? 9 na 10, lakini Allah akampa umbo. Mama ameteleza hapa, kapitwa, bado mdogo, akawa anamvisha nguo fupi, nguo zinamkaba. Huyu jamaa akaona hakuna ndia, shekhe, mimi yeye yule binti. Kaoteotea akaijua ile nyumba, maana siku hiyo wanafanyikazi watoka wa kike. Sasa tupata ndia kwanza ya kuweza kupafikia pale. Kila akienda kitupa zibala hiyo humwendea akampa chochote yule, au sivyo? Mpaka wakaurafiki sasa na khadima, sio na binti. Siku zaingia, siku zatoka. Siku hiyo akaja akamwambia, kweli yule binti nini anaye ndugu yake? Akamwambia yule binti peke yake tu. Basi nilikuwa nataka khidma moja. Mimi mara nyingi nitakuwa nikipita hapa, siku yoyote yule mamake akiwa ntoka, wewe niashirie, mimi nitaingia. Kaambia mpata, si khadima bwana, ana utungu naye Alhabib. Ikafika hiyo siku Alhabib, na kabla sijaendelea msalie Rasulullah. Yule bwana akenda asema, nikafika kwenye chumba nataka kuingia, siingii. Namuona binti yule pale, siwezi kuingia, najaribu kwenda siwezi. Yule mfanyikazi amwambia siwezi kuingia. Yule mfanyikazi akaingia, mlango wazi, ataka kwenda, hakuingia Alhabib. Akaambia nipe namba ya huyu mamake. Akazungumza na mama, waonaje ukiniazima masikio? Na kabla ya hapo ukimswalia Rasulullah. Akamwambia mama, mimi niko ndani ya nyumba yako, kwa hisani yako mimi nimeingia katika hii nyumba kwa nia ya uovu. Mimi nataka kufanya kitendo kichafu na binti yako. Sasa nakuomba uniambie, kwa sababu nimejaribu kila njia sikuweza kumfikia. Akamwambia, licha ya wewe na mwingine yoyote hawezi kumfikia, kwa sababu mimi nimemwacha katika hifdhi ya Allah. Mimi naleta adhkar za asubuhi na jioni, na nilipotoka nilimwambia astaudiuku Allah, na kuacha binti yangu katika hifdhi ya Allah alladhi la tadhi'u wadai'uhu, ambaye hifdhi hiyo Sheikh, Allah anapokihifadhi jambo, jambo hilo linaweza kupotea, jambo hilo linaweza kufikwa na shari, jambo hilo linaweza kufikwa na madhara. Amwambia nimemwacha katika hifdhi ya Allah. Amejaribu hakumfikia Alhabib.